Majina naitwa Daudi Samson Tebuye, katibu wa Human Resource Management Association TIA. Tuko na HR Career Fair. Nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kuielezea zaidi na taarifa zaidi.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Fredson Samuel, mwenyekiti wa Human Resource Management Association. Hapa ninawaletea Human Resource Career Fair kwa ajili ya kupromote vitu mbalimbali. Hii itahusiana na au itaendana pamoja na Human Resources Association Awards ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024. Nawakaribisha sana, karibuni sana wana HRA wote pamoja na associations zingine na watu wengine kutoka nje, mje kushuhudia nini kinachoenda kutokea hapa siku ya tarehe 19 mwezi wa kwanza. Kama title unavyosema, tuna title inasema Shaping the New Future. Njoo uone madini yanavyotoka, njoo ujionee mwenyewe. Karibu sana. Namkaribisha mdhamini wa tukio zima, atazungumza naye kidogo.
Mimi naitwa Casto Agustino Kayombo, ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Sustainable World Initiatives, lakini pia ni mwanzilishi wa mradi wa vijana ambao unaitwa Vijana Craft. Vijana Craft umejikita hasa kwenye kupromote innovative solution to the climate change, na tunajitahidi kutumia akili ili tuweze kubadilisha taka kuwa bidhaa. Tuna bidhaa kadhaa ambazo tunazitengeneza kutokana na takataka. Kwa mfano tunatengeneza vifuu vya amini, tunatengeneza heleni, tunatengeneza bracelet, tunatengeneza glass, tunatengeneza sugar pot kwa kutumia vifuu vya nazi, lakini pia tunatengeneza vifaa vya mapambo ikiwemo makopo ya kuwekea maua kwa kutumia matambara ya nguo. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu saizi dunia ipo kwenye changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na sisi kama vijana tunapaswa kutumia uelewa wetu, tunaweza kutumia nguvu zetu na rasilimali ambazo zinatuzunguka kuleta masuluhisho katika jamii. Nimeona kuna tija ya sisi kuweza kushirikiana na Human Resource Management Association katika Career Fair kwa sababu dhima ya Career Fair ni kuweza kushape the new future. Na tunawezaje kufikia huko? Ni lazima tuweze kuhakikisha ushiriki wa vijana unakuwa ni wenye tija na kwa maslahi mapana ya association yetu, lakini pamoja na taifa kwa ujumla. Tumeona ni vyema tukiweza kushirikiana na wenzetu wa Human Resource Association ili tuweze kuhakikisha kwamba afya hii inaweza kufanikiwa, lakini tunaenda kuweka tija na alama katika maisha ya vijana na jamii kwa ujumla.
Vile vile katika tukio letu la HR Career Fair tutakuwa na wazabuni wengine wakiwemo Three Foundation ambayo ni foundation ambayo inajihusisha na kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ikiwemo walemavu, maalbino na kadhalika. Pia tuna wadhabuni wengine ambao ni Modern Art ambao wanajihusisha na mambo ya mazingira na mambo kadha wa kadha kuhusu vijana. Hivyo basi tukio letu litakuwa tarehe 19. Niwaombe ndugu zangu wana TIA na wengine ambao ni wanafunzi ambao wako vyuo vingine waweze kuhudhuria siku ya tarehe 19, wajifunze zaidi kuhusu HR ni nini na kitu gani ambacho kitazungumzwa siku hiyo. Kutakuwa na wasemaji wazuri ambao watatufundisha mambo kadha wa kadha. Pia tutakuwa na mgeni rasmi ambaye soon tutamtangaza atakuwa nani. Hivyo basi nikuombe ewe mwana TIA, ewe mwana HR na ambaye sio mwana HR, usisite na usikose siku ya tarehe 19. Kutakuwa na mambo mengi. Pia kuhusu awards, tutakuwa na awards ambazo zitakawa na category mbalimbali. Hivyo basi wewe mwenye kipaji, suni muda sio mrefu tangazo letu litapokuja litapotoka kwa ajili ya hizo category, usisite kushiriki na mambo ni mazuri, tumeandaa vizuri, usisite sana, tutakuwa na burudani, watu wa mashuhuri watafika kwa ajili ya kusherehesha tukio letu. Nategemea sana kuwaona siku hiyo, tuko pamoja sana. HRMA is a better place.